Ingawa ako chama ingine, alisema anataka kuwa president. Na we don't have a candidate. So atupersuade tumweke candidate ya ODM. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka nichukue nafasi kwanza kusema pole sana kwa Mama Ida, pole sana. And I can say that Mama Ida, the way you have composed yourself during this hard time that you have been facing, you have challenged Kenyans in this country, and they were even positioning yourself politically. They were saying Mama Ida akiwa pale, mambo imeisha. And Mama Ida, I think God has given you a lot of wisdom and a lot of grace to lead you during this hard time. And I just want to ask you that maintain it, because now you are the Rahel, the Rachel in the Bible, whereby the way Baba has been holding this country in terms of the peace. Some of us, we are very stubborn, but Baba will always put first this country. We are radicals. Lakini Baba, he will always look at the interests of this country. And you see, me when I stand here, I always say that Baba was bigger and is bigger than ODM. Baba is somebody else. And that's why ukiangalia Baba, he is a man, and I've studied that ya kwamba Baba was a man and is a man who had a pure heart. And that is why he has attracted everyone to step in this home, me included here. Today I was saying that I wake up in the morning at around 4, and I started writing something on my wall. I say that watu, mimi ndio nilianzisha historia ya watu kuleta hapa ng'ombe, kuambia watu wa Western, mlete ng'ombe. Baba alileta ng'ombe mingi sana kule wakati wa Malo alikufa. Sasa mimi nikaambia waleta mabulls, mimi nitaleta sasa ng'ombe ya grade ya fresh and mama kukamua maziwa. Sasa na sikuwa najua Mama Ida, sikuwa najua that the spirit of Baba was speaking to me. Mimi niliambia nikasema naenda Amerika, nikirudi ndio nitakuja kuona mama, nikae naye chini pole pole, niongee naye kama kijana yake. Lakini kumbe spirit ilikuwa inaniambia Amerika ambayo unaenda na ni Kisumu na unapitia hapa Bondo unakuja kuona mama. So wakati nilitoka kwa ndege tulikuja na mheshimiwa akaniambia naenda kuona mama. Sasa wewe you have no option. Na wakati pale nikaona tu Roho Mtakatifu anaingia kwangu na nikasikia vizuri. Na nikafuata, itakuwa kama ile story ya Ruth na ule mwenye alisema penye unaenda ndio nitas. Sasa that is how I found myself, because I had planned myself ya kwamba mimi naenda kuchukua wazee wa Wanga nikuje hapa tulete heshima yetu kama hapa, kwa sababu Baba played a very big role and mentoring young people like us. Na unajua sisi hatukuwa tunajua Baba alikuwa na nyumba mingi sana, ni kama alikuwa na mabibi wengi wa kisiasa. Alikuwa na mabibi wa Western, mabibi wa hapa Nyanza, kule Coast na kila mahali. So ikifika, and I think Baba was a strong man, ikifika wakati wa mgao unashindwa pale Western utaweka nini? Sasa kelele zinakuwa kidogo kidogo za pale za manyumba za kisiasa, lakini all in all Baba always remained to be Baba, and that is why we are here. So mama ama Ida, mimi nataka nikuombe ya kwamba sasa nchi hii ya Kenya iko katika mikononi mwako, ya kwamba you pray for it. Ukiachilia hii nchi, kwa sababu hata wanauliza ni nani anaweza shikilia hii nchi kama inaweza kupotea, ni wewe, because the spirit of Baba is with you. Na mimi nataka nikuombe, uniombee mimi kijana mdogo, wakati napooa bibi, niwe bibi kama wewe ambaye anaweza ona pale mbele. I think there are a lot of things that I really wanted to share, lakini hii nitakaa na wewe, nitakuja nikae na wewe peke yangu nikueleze, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo mimi nataka nikae chini nikwambie, yenye mimi nikwambie mama ni hivi na hivi. And if there is one person that was true and still true to Baba, it is me. And I want you just to tuombee kama vijana wadogo ambao tumeingia kwa siasa juzi, ya kwamba Mungu akaweze kutuongoza. Thank you so much and God bless you.
Mama Ida, wewe you are a strong person. Hey, Mama Ida, I need to come and see you in person. Thank you so much.
Hujasema unakuja, hujaomba kura ya president. Si imekuwa vizuri sasa? Si tumekuja kuomboleza? Haya. Unajua ni roho ya baba imeleta Salasya. Salasya, I want to advise you as your senior. Venye umekuja hapa hivi na kuongea na mama, kama kuna kitu nyumbani, weka hapa, mama akutafutie nyagemu, uende nayo tu. Ukichukua uchukue nayo. Because wewe na kichwa yako, hakuna msichana anaweza ishi na wewe, ni nyagemu peke yake. Because kichwa yao ni ngumu. Nyanya yangu unajua ni nyagem jina ka. Ang'e kaka nyigem wigi tek. Manyalo rito Salasya en mana nyar gem. So mama, tafadhali tunakuomba, as young people, we know one day Salasya atakuwa president. Tafuta nyar gem moja ilibaki. Kata nyaro wadu moro. Tunaenda tu ili akileta zile ng'ombe za kukamua, sasa tunajua wan gi orwa. Wacho koso kawacho. Ber koso ok ber. Longneno, this is the special way we wanted to come and mourn Baba. Huh? Baba. Tendawili. Tendawili. Mchana inachoma. Usiku inawaka na ichomi. Ni nini? Ni nini? Basi nitapata jawabu.